Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema mkakati wa kuminya demokrasia unaofanywa na chama tawala na vyombo vya dola ni mkakati wa kutaka upinzani kukata tamaa. Lipumba amesema hayo akiwa wilayani Igunga mkoani Tabora wakati wa ziara ya kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa na uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Kule kubanwa demokrasia na chama tawala na dola, wao wanataka sisi tukate tamaa, tusiendelee kudai haki zetu. Sisi tunasema hapana, hii ni nchi yetu sote, lazima haki itendeke na ionekane inatendeka. Ukosefu, ndugu zangu, ni ukosefu wa haki katika nchi yetu umekithiri mpaka taarifa ya Umoja wa Mataifa duniani kuhusu furaha. Watafiti wa Umoja wa Mataifa kila mwaka wanatoa taarifa ya furaha duniani, World Happiness Report. Nadhani wameanza kuitoa taarifa hii toka mwaka 2012. Na taarifa hii wanaitoa kwa kutuma watafiti, wanaenda kuuliza katika nchi, kila nchi wanaenda.
Aliyejitambua. Na duniani pana tofauti, kuna vitu na watu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Na ukitaka ufanye maamuzi sahihi katika vitu au kwa mtu, ni lazima hatua ya kwanza ya kujitambua uwe umeiweza kuifikia. Sasa historia ya nchi yetu ni kubwa sana, pana sana na inabadilika, na wazee wetu waliotafuta uhuru wa taifa hili kwa kadri wanavyoondoka na historia pia inasahaulika. Tabora mna bahati kubwa moja, Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ninyi mmekuwa waasisi wa kutafuta uhuru wa Tanganyika. Wazee wa zamani mtakuwa mnajua Azimio la Tabora liliazimia nini mpaka tukapelekea kupata uhuru. Lakini bahati ya pili mliopewa, mmepewa mtu duniani ana thamani kubwa. Kwa thamani ya ubinadamu sote tuna thamani sawa, kwa thamani ya maarifa tunazidiana. Ninyi mmepata mtu ana maarifa makubwa na ana heshima kubwa duniani, lakini kwa bahati mbaya kabisa, kwa sababu ya ile mwanzo niloisema mwanzo ya kutokujua thamani ya kujitambua, kwa hiyo mnashindwa kufanya maamuzi sahihi ya kujua jambo gani, kitu gani ama mtu gani mumfuate kwa mustakabali wa maisha yenu.
Subscribe MCL Digital.